Kwa hiyo wewe kuishi kwa amani umechoka, na sasa umeanza kujitafutia matatizo. Umeshindwa kukaa kimya, wache hili jambo lipite. Ukisikia tu mwanasheria amekuja hapa mjini, unanyanyua kwato yako kwenda ofisini kwake, si ndio?
Mna kiburi eh? Sisi ni walinzi wa hii nyumba eh? Tunalinda hii nyumba, tumeambia asiingie mtu yote yule.
Alafu mimi waga sibembelezi kabisa waizi. Yaani mimi sibembelezi kabisa. Libe, chapa upande wa kule, mimi nachapa huku. Mwanajeshi, kazi. Twende!
Nataka kunivunjia TV.
Shemeji, shemeji, nenda kule ndani. Hao wanataka kukuua.
Hebu nipishe hapa, toka. Hivi kweli nyinyi ni washamba kwa kiasi hiki?
Wanataka kukuloga.
Ah, wachawi walioko ukutani wako wapi?
Shemeji, wewe ni wanaochawa hao wameshakuroga na wewe eh?
I love hearing you talk when I hear your voice discussion.
Wale sio wachawi. Hiki ni kifaa kinaitwa TV. Kama mshawahi kusikia neno video, sasa hii ndo video yenyewe. Tunasikiliza na kuangalia vipindi mbalimbali.
Kwamba hao wanakuja na upepo, wanapoteza na upepo, wengi wanapulizwa tu.
Hapana, wala hawapo hapa. Hii ni teknolojia.
Kwa mnakaa nao ndani eh? Mnaishi nao na mnalala nao.
Haya, tunalala nao na kukaa nao. Kwenda kwenye majukumu yenu.
Shemeji, watakuja wakuroge shemeji.
Kwenda.
Yaani mimi mngeniachia tu huko, mimi ningewakanyaga maana nimeshapitia magwaride.
Bwana, nenda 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 huko, nenda. Kwenda nje bwana.
Napambana mpate haki yangu nisipoteze.
Wow. Saluni yako ni nzuri.
Asante, karibu.
Nimeshakaribia ndugu.
Na imani wewe ndo wa sambusa eh?
Umenijuaje?
Sauti yako tu umechangamka sana.
Kumbe. By the way, mbona pamepooza sana jamani, alafu saluni yako ni nzuri.
Shogangu, kama unavyojua, Jumatatu, Jumanne, kila sehemu kumechunda. Hii ndo mwanzo wa wiki, lazima kupoe, lakini kuanzia Jumatano, Alhamisi, Jumaa unachangamka mwenyewe. Ukija hapa tu utaamini.
Ah, kweli. Haya sasa shoga yangu. Nywele ndo kama unavyoziona hizi, sijui tunazifanyaje. Tunazisuka, tunazitia dawa au tunafanyaje?
Yaani hii nywele yako kwa jinsi ninavyoiona, nywele yako ni ngumu. Kwanza tuioshe, alafu tukiiosha ndo tuifanyie steaming. Then ukae siku 2, siku 3 ndo uisuke.
Tukiweka steaming si ndo nywele zinakuwa zinachambuka chambuka.
Yaani hii nywele tukishaifanyia steaming wewe mwenyewe utaipenda. Kwanza inalainika, alafu inajichambua, yaani nywele inakuwa iko free moja moja kichwani, inakuwa ipo vizuri.
Okay. Na gharama ya kuweka steaming na kusuka ni shilingi ngapi?
Shoga yangu, kwa jinsi ninavyokuona hapo ni kusuke upendeze, ili kila mtu ajue umesuka kwa Lisa. Mimi utanipa 60,000 tu.
60,000.
Ndio.
Basi mimi nina wazo. Leo tuweke steaming, alafu then baada ya siku 2 nitakuja kusuka ili deni liwe kwako.
Basi haina shida, lakini hujaniambia hata jina lako.
Ah, mimi naitwa Jacqueline.
Oh, Jackie. Okay, nice name. Basi Jackie, njoo tuzioshe ili tuziweke na steaming isimame kwa.
Okay.
Nimeambiwa unaniita afande.
Ni kwa nini ananitazama pasipo kusema neno? Au amekwisha baini kuwa nilimuongopea muda ule asubuhi kuwa jina la Semeni ni jina la utani la Ndele? E Mungu ninusuru.
Hem, keti. Afande Po,
Hivi una uhakika kuwa hali ya Afande Ndele iko vyema kweli?
Ndiyo afande. Na tangu muda ule niko naye. Nimejihakikishia juu ya kuimarika kwa afya yake.
kama ni hivyo basi ni vizuri. Nadhani sasa naweza kuzungumza naye ili atuthibitishie kama kweli alikuwa na simu ya Gabi katika chumba cha uchunguzi kabla ya ajali, na pia atupe karatasi za makabidhiano za hiyo simu.
Asante Mungu kwa kuwa sivyo ambavyo nilikuwa nadhani. Mahabusu ilikuwa inanihusu leo.
We, mbona kama upo pamoja na mimi? Tuko pamoja kweli?
Tuko pamoja. Nadhani naweza kwenda kumuita ili tufanye naye mahojiano.
Naam afande.
Una karatasi za makabidhiano ya simu ya Gabi katika chumba cha upelelezi?
Ndiyo afande, zipo kwenye gari yangu.
Kazilete.
Kwa maana hiyo, Gabi hahusiki kwenye ile ajali. Kwenye kesi hii ni wazi Gabi amechomoka. Kwa hiyo atabaki na kesi moja tu ya uchochezi. Kwa dharau na kiburi chake, kwenye kesi hiyo hatochomoka. Labda nisiwe Priska.
Karibu mwenyekiti. Nasema karibu.
Kwa hiyo wewe kuishi kwa amani umechoka, na sasa umeanza kujitafutia matatizo. Umeshindwa kukaa kimya, wacha hili jambo lipite. Ukisikia tu mwanasheria amekuja hapa mjini, unanyanyua kwato yako kwenda ofisini kwake, si ndio?
Mbona mimi sijaenda mahali popote? Mbona nilishaliacha lile swala?
Mimi nina watu wangu na mmojawapo amekuona kabisa wewe unaingia ofisini kwa yule mwanasheria. Sasa utajiponza na utamponza yule dada. Unajua kabisa si hatuwezi kulikalia kimya hili jambo.
Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni,
Nisamehe. Nisamehe mwenyekiti.
kisa unyonge wangu sininyanyase.
Nisamehe mimi.
So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa.
Wewe hivi unataka kunijazia watu kijanja, si ndio?
Kisa unyonge wangu sininyanyase.
Hapana. Hapana. Hapana.
Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho
Nitamfuata yule mwanasheria. Nimwambie aliache swala langu asilishughulikie.
Hapo sasa, hayo ndio maneno ambayo nataka niwe nasikia unaongea.
langu sitolipoteza bure.
Hivyo ndio ninavyotaka mimi, umesikia? Eh?
Napambana mpate haki yangu,
Sasa nakwambia hivi, nimekumisi sana. Kwa hiyo leo jioni usifunge mlango, nakuja.
nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine?
Sawa?
Usitutese kisa cheo, kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki, haki, oh haki, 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 oh haki, haki.
Hello baby.
Mama.
Baby, nimekuambia nikimaliza kazi nitakutafuta jamani. Mbona bado kidogo tu?
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Na sasa hivi usingepokea simu, nilikuwa nafanya maamuzi ya kuja huko.
We, jamani. Ha, mbona napendwa hivi?
Kwa kuwa unastahili kupendwa.
Kwa hiyo umeshindwa kabisa kuvumilia. Na nimekwambia nitakupigia baada ya nusu saa. Yaani hata nusu ya hizo dakika 30 hazijapita. Umenipigia tena?
Yaani nadhani ningeruhusiwa kukuachisha kazi, basi ningefanya hivyo. Yaani hapa nafikiria na umalizaje usiku bila uwepo wako. Nabaki naumia tu. Hivi baby, ni aina gani ya uongo ambao unaweza kuutumia tena ili upate ruksa?
Jamani, hadi nakuhurumia kipenzi changu. Basi tutaongea video call na wewe mpaka tutakapopitia na usingizi. Hiyo sitasaidia kipenzi?
Sidhani kama inaweza kuwa tiba madhubuti. Awali uliongopa kazini kuwa una msiba na nyumbani ukaaga una safari kikazi, lakini ukabaki umesalia humo ndani kwangu. Sasa basi, kesho nataka uende kazini na uongo mwingine ambao utakufanya upate ruksa ya wewe kutokuwepo hapo.
I say, trip hii nipo kupoteza kazi yangu. Hiyo itakuwa ngumu sana. Cha kufanya, nitahakikisha kila muda wa lunch tunaonana. Vipi hiyo?
Bonge moja la mpango. Sasa basi wewe malizia kazi, lakini usisahau jioni na mazungumzo naye. Sawa?
Okay baby, nakupenda.
Mimi sisemi.
Bye. Bye.
Kaka, kulikoni muda wote kutafuta hizo nyaraka?
Bahasha iliyokuwa na nyaraka ya makubaliano ya kukabidhiana simu imeibiwa.
Imeibiwa? Kwani uliacha mlango wazi?
Nilifunga. Nadhani hata wewe ni shahidi wa hilo.
Au kuna sehemu ulipitia kabla kuja hapa kituoni?
Hapana. Sikuwa ni kituo chochote kwa leo. Na leo sijapoteza kabisa kumbukumbu zaidi ya ule muda kwa afande OCS. Niamini kuwa niko timamu kaka.
Ndio, usipoona nyaraka itakuwa mbaya sana. Mbaya sana kwako.
Nadhani kuna mtu ananichezea uhuni. Po. Nitaenda kumweleza nini afande OCS hadi anielewe?
Mimi nadhani ni bora ukijifanya umepoteza kumbukumbu. Na kwa kuwa tatizo lako linafahamika, afande OCS atakosa nguvu ya kutia nguvuni. Ina maana itakupasa uchukue tena likizo ya kujitazamia. Hapo mimi na wewe tutapeleleza tujue nani yuko nyuma ya hili.
Umewaza vyema kweli kaka. Ni kweli. Nadhani natakiwa kuigiza kupoteza kumbukumbu. Kaka, nashukuru kwa kusimama na mimi wakati wote tangu tufahamiane.
Yeah.
Yaani kuna mteja mmoja aliniletea kazi, akihitaji nimsaidie kupata riziki yake. Sasa nampigia simu ili nimwambie kesho tukutane ofisini ili nianze kufanya kazi yake. Tangu natoka nyumbani mpaka muda huu nampigia simu hapokei. Sijui hata ana shida gani.
Kwa nini hapokei? Labda haifahamu namba yako.
Namba yangu hana. Ina maana angepokea simu ndio ingekuwa mwanzo wa yeye kuwa na namba yangu. Tuachane naye bwana. Vipi za hapa?
Hapa nzuri shoga yangu, kama unavyoona. Tupo mambo safi, lakini kwa upande wangu shoga na upwilu. Yaani najiuliza hata wewe ambaye uko nyumbani mpaka sasa hivi unaishije?
Jennifer, usinichekeshe bana. Sasa wewe unawezaje kuwa na upwilo wakati una mume?
Melina, unadhani mume wangu ana huo muda basi hata? Yaani hata akijitahidi vipi, unakuta si enjoy kama nilivyokuwa na enjoy nikiwa nyumbani.
Sasa kwa nini Poa anakuwa hivyo lakini? Na maana yote ni kwa sababu ya kesi ya Gabi tu. Ina maana yeye Poa alipokuwa anasoma alikuwa anatarajia kila kesi atakayokuwa anakutana nayo atakuwa anaipatia suluhisho.
Hata sijui shoga yangu. Mara nyingi nimeshajaribu hata kumshauri kwamba aachane na hiyo kesi, akabidhiwe mtu mwingine. Lakini sijui hata ni kwa nini anaing'ang'ania. Nachukia. Basi tu yani.
Kwani Jeni, wewe unamfahamu vizuri kabisa Gabi, kwamba inaweza ikawa ni kweli anahusika na hizi kesi anazotuhumiwa?
Yaani Gabi hasomeki ndugu yangu. Muda mwingine napata jibu la yes kwamba ni mtuhumiwa, lakini muda mwingine unapata jibu la no. Na kama ningekuwa sijaolewa na mtu anayesimamia kesi zinazomkabili Gabi, nadhani Gabi angekuwa ni mtu mwema kwa upande wangu. Vipi lakini? Mbona kama umeanza kumuonea huruma Gabi?
Hapana. Lakini unapotaka kumkabiri mtu ni lazima umjue vizuri. Jeni, wewe upo huku muda mrefu sana. Ni dhahiri kuwa unamjua Gabi vizuri sana. Nimejaribu kuuliza na watu wengine, naona kila mtu anamnenea mema tu.
Hapa inabidi tukae na Paul. Tuone ana mawazo gani. Au akupe ubaya wa Gabi ili uweze kumjua Gabi kwa pande zote mbili.
Yes. Hata mimi niliwaza hivyo. Na leo nipo hapa mpaka jioni, hadi nile na cha usiku kabisa.
Hata haina shida mami. Niambie unapika cha mchana au cha jioni?
Hapo mwenzangu, mimi napika cha mchana. Cha jioni utapika mwenyewe kwa sababu na mmeo atakuwepo.
Oh. Mm. Mm. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine?